Mwanzo nachukua nafasi hii kurudishia shukrani wasimamizi wa kanisa, haswa kwa Reverend Tuku kwa nafasi hii ya kipekee ambayo amenitunza ili nisimame hapa mbele yenu. Nashukuru vile Mungu ametenda kwamba mwaka mpya na mwanzo wa Jumapili mpya niwe hapa. Amen. Nimeshukuru, nitaendelea kuwa na nyinyi Mungu anapotulinda. Amen. Nataka nizungumzie juu ya kitu kimoja ambacho katika maisha yetu. Sitahubiri lakini nitafundisha. Amen. Na baada ya mafundisho wapo na maswali. Amen. Kwa hivyo tujitayarishe kwa maswali, na nafanya tu wajibu wa Kristo. Manake tusipopata mafunzo hatutaelewa misingi ya dini. Kwa vile nataka kuomba radhi, haya maandishi imenakiliwa sana kwa Kimombo, kwa hivyo nitakuwa nazungumza lugha zote mbili. Wakati pale nimelemewa na Kiswahili nitasoma vile ilivyo. Amen. Haleluya. Kwa hivyo msinichukulie vibaya kama nitaongea Kiingereza kushinda Kiswahili. Amen. Haleluya. Mwanzo nataka tujitayarishe. Tujitayarishe maanake ni mafunzo. Amen. Kwa hivyo sitaki tusinzie, tutakuwa tunaamka kwa mara nyingine, tukiamka juu tukuketi. Na pia nataka wasomaji kama wawili ambao wanasoma kama wanatafuna njugu pole pole, yani isikike, sio ile prrrr. Amen. Nataka msomaji ambaye anasoma kama vile mtu anatafuna njugu. Sasa tumeenda kwa, anavuta kidogo, tulifika pale tulipofika na Mungu atubariki. Amen. Naomba nipate msomaji kama huyo. Kichwa chetu cha maneno ni mbegu ama seed. Seed ndio nitaka kuzungumzia mbegu. Nataka kuzungumzia mbegu. Maanake mbegu ndio Mungu alipanda kwetu. Amen.
Amen.
Na mbegu lazima izae. Kwa hivyo nataka nielezee maana mbegu na mbegu imetoka wapi na mbegu inafanya nini. Alafu mwisho tutaona mbegu ni nini kiungu ama kiroho. Amen. Kwa hivyo tutaanza na kitabu cha Mwanzo wa Biblia, ikiwa ni siku ya mwanzo ya Jumapili ya mwanzo ya mwaka mpya. Tunaanza na Genesis chapter 1 and verse 11. Kama kuna msomaji atasoma, mimi nitasoma kwa Kiingereza tu mahali pafupi, alafu tutaendelea. Amen. Haleluya. Mkiitika nitajua kuna watu nyumbani, lakini msipoitika nitajua tunalala. Amen.
Amen.
Biblia inasema hivi katika Mwanzo kwa lugha ya Kimombo inasema hivi, chapter 1 and verse 11. Then God said, let the earth bring forth the grass, the herbs that yield seed, and the fruits tree that yields fruits according to his kind, whose seed itself on the earth, and it was so. Mtu atusomee kwa Kiswahili.
Mungu akasema,
Mpatie microphone, nataka isikike. Mpatie kipaza sauti.
Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mti wa matunda uzaao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi ikiwa hivyo.
1:11. 1:11, hebu angalia 1:11. Angalia 1:11 kama zinaendana. Genesis 1:11 uone kama zinaendana. 1 then 11.
Amen. Tumeelewa ya kwamba Mungu alisema Wacha kuwe na manyasi, na manyasi yakakuwa. Amen. Na yale manyasi yalitoa matunda ambayo ni manyasi tunayaona. Amen. Basi akaendelea hivyo hivyo mpaka kwa miti ile ambayo watu wanatumia. Amen. Kwa hivyo kama Mkristo, saa ile ukipata tunda lina mbegu, mpaka ufikirie mara mbili. Amen. Haya ni masomo ambayo yako ndani sana, ulimwengu umeharibika. Ndio sababu tuna magonjwa ambayo hayasemeki. Amen. Nataka Mungu atusaidie, atupatie mawazo mema na akili ya kuvumbua kama tunavamiwa. Amen. Siku hizi ukiingia sokoni utapata chungwa halina mbegu. Amen. Afadhali ambayo imekuwa grafts inakuwa na mbegu, lakini zingine hazina mbegu kabisa. Zinatengenezwa katika laboratory alafu zinakuwa chungwa. Amen. Hizo ni kemikali, ni hatari sana. Kwa hivyo nataka tuone vile mbegu inafanya. Tusome pia Warumi 10:17. Haleluya. Nitasoma kwa Kiingereza. Warumi 10:17 inasema hivi: so then faith comes by hearing, and by hearing the word of God. Amen. Tunaona vile mbegu inageuka sasa. Biblia inatuambia imani huja kwa kusikia neno na neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo naomba tusikie vizuri. Haleluya. Tuseme pia sasa katika kitabu cha Mwanzo tena, Genesis chapter 8 and verses 20 to 22. Genesis chapter 8. Save muda asome tu kwa Kiswahili tukipata. Verse 20. Chapter 8 verse 20. 21, 22.
Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatwaa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. 21. Bwana akasikia harufu ya kuburudisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. 22. Muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma.
Haleluya. Tunaona vile Mungu anafanya kazi na Nuhu baada ya gharika kuisha. Alivyoingia napo amejitoa sadaka. Amen.
Kwa hivyo nasema nini? Mafunzo haya yanatuonesha kwamba mbegu tulizo nazo sio zetu, za mwenyewe. Amen. Kwa hivyo tuzitunze na zikizaa tuzirudishe kwa mwenyewe pia. Amen. Aha. Inatufunza pia ya kwamba sadaka yaweza leta msamaha kwako wewe. Amen. Ukiona kuna kitendo ambacho hakifai ama kiendi, basi unatoa dhabihu na unaombea. Amen. Utapata kama dhabihu yako inafanya kazi ama la. Amen. Twende kwa Samueli 26:5 na 6. Kuna mtu mwingine pia msaidie dada. Amen. Mwingine afungue Yohana 12:24. Dada soma tu hapo tumefungua. Samueli wa kwanza 26:5 na 6.
Daudi akainuka akafika mahali pale alipotua Sauli. Daudi akapaangalia mahali alipolala Sauli na Abneri mwana wa Neri, jemedari wa jeshi lake. Naye Sauli alikuwa amelala kati ya magari, na hao watu wamepiga hema zao wakimzunguka. 6. Ndipo Daudi akajibu akamwambia Ahimeleki Mhiti na Abishai mwana wa Seruya ndugu yake Yoabu, akisema, ni nani atakayeshuka pamoja nami kwa Sauli kambini? Abishai akasema, mimi nitashuka pamoja nawe.
Amen. Sikia, inafaa Wakristo watambue mtu wa Mungu ambaye amewekewa mkono na Mungu. Amen. Daudi alijua Saulo alikuwa ni mteuliwa, na ijapo alikuwa amekairi mambo ya Mungu, lakini bado ile chapa ya anointing ilikuwa bado iko juu yake. Kwa hivyo Daudi alikuwa hawezi kumuua Saulo, lakini alikuwa na nafasi yote ya kumuua. Lakini alipojua huyu kuna siku alikuwa ni kiongozi wangu, kwa hivyo hakumuua. Inatufundisha pia kwamba mbegu ya Mungu, mtumishi wa Mungu alipoitiwa na Mungu akifanya makosa, Mungu mwenyewe atadili na yeye. Amen. Sio nyinyi mnyooshe vidole, Mungu mwenyewe atadili na yeye. Haleluya. Inatupeleka mahali katika kitabu cha Kutoka pale ambapo Miriam na ndugu yake alikuwa anaitwa nani? Aaron, walipomsema Musa na kwamba ni yetu Mungu anamsikia, Mungu akakasirika. Amen. Hiyo peke yake Mungu alimchapa Miriam na ni ugonjwa gani? Ndui ama nini? Ukoma. Amen.
Amen.
Kwa hivyo ni hatari kuingia katika baraza na kusema mtumishi wa Mungu. Amen. Wakiongea wewe toka. Maana ushajua kwamba kuna kitu kibaya cha kutokezea kwako. Haleluya. Hiyo ni mbegu imepandwa na Mungu mwenyewe. Yohana 12:24. 12:24.
12:24.
Mwingine achukua Wakorintho 9:6-7. Wakorintho 9:7.
Yohana 12:24 nasema hivi: Amin amin nawaambie, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikifa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi.
Haleluya. Amen. Hapa maandiko yanazungumzia wokovu. Wokovu.
Unapookoka unafanywa kuwa mwana wa Mungu, unakuwa kiumbe kipya. Kwa hivyo unastahili uzae sasa, maanake wewe ni mbegu. Amen. Yastahili uzae sasa. Ndio tunaambiwa hapa, mbegu inapoanguka chini isipowekwa katika rutuba mzuri haitakuwa. Amen. Ikiwekwa mahali pazuri penye manyoya mazuri itachipuka. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nasema nini? Nasema kwamba hapa sisi sote ni mbegu. Kwa hivyo hizi mbegu tukizipanda vizuri tutapata miti yake. Amen. Na hatutakuwa vile tulivyo kwa mwaka huu ambao tumeanza, maanake tumeamua kwamba mbegu zetu tunazipanda na tunazipanda kila mahali ambapo tunaona kuna rutuba na mbegu tunaamini kwa imani tulionayo zitamea. Amen.
Amen.
Zitatoa maua, watazaa watoto wengine kwa mbegu wanazozipata wao. Amen.
Amen.
Wakorintho wa pili 9:6 na 7, mlango wa 9 mstari wa 6 na 7, na mwingine achukue Luka 8:11, alafu tuhubiri kidogo.
Wakorintho wa pili mlango ule wa 9 kuanzia mstari wa 6 hadi 7 inasema,
Aha. Ah. Aha.
lakini inasema neno hili, apendaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Mm. Mm. Mm.
7 na mwisho, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Amen. Wakristo wenzangu, kuna kitu ambacho hatujui kama ni sehemu ya kuabudu. Utoaji ni sehemu ya kuabudu. It's an act of worship. Ukitoa unaabudu. Amen. Na Mungu macho yake yako sana kwa mtu ambaye anatoa. Amen. Hata kama haabudu, hata kama si Mkristo, lakini mtoaji, Mungu anamuona. Amen. Na kwake kunabarikiwa sababu anafanya madili ya Mungu. Amen. Kwa hivyo mtu akitoka nyumbani kwake amekusudia kutoa shilingi 1000 ama 200 ama hata 50. Amen. Lakini akifika hapa kanisani ana change mawazo. Anasema hata sijapata mboga hii, wacha tu kesho Jumapili ijayo nitatoa. Amen. Huyo tena anaongea na wewe. Wewe umetoka nyumbani vizuri na ukaeka sadaka yako, leo ni Jumapili. Labda hata umeisave kwa wiki mzima. Lakini ukifika hapa labda waweza pata simu ambayo ikavuruga hiyo sadaka. Saa ingine unapata moyo wako unazungumza nayo inavuruga hiyo sadaka na uitoi kweli na inaenda hivyo. Amen. Hata kitu nyingine ya pili hapo bado unadaiwa. Amen. Mungu hapendi mtu ambaye hana msimamo. Anapenda mtu ambaye ana msimamo. Amen. Na pia Mungu hapendi watu wasukutishwe kutoa. Yaani niwaambie neno la kuwasukuma ndio mtoe sadaka. Hapana. Sadaka ni moyo, ni sehemu ya kuabudu. Tunaonyesha Mungu umekuja kuabudu. Kama uko nayo keti hivyo hivyo. Kama hauna keti hivyo hivyo. Ikifika wakati toa sadaka yako. Usirudi nayo nyumbani. Amen.
Amen.
Amen. Maana hiyo ni mbegu mtu amekupatia.
Amen.
Mungu amekupatia mbegu. Nimesema tunazungumza juu ya mbegu. Mbegu ni maisha. Amen. Haleluya.
Amen.
Tusome Luka 8, Luka 8 mstari wa 11.
Luka 8
Baadaye huko juu. Soma tu mwanzo.
Na huo mfano maana yake,
Usome hapo, soma. Soma 8 na 9. 9 and 8. Verse 9 and 8. Hapo 8 tu. Lakini usome mstari wa 9, Luka 8, 9 na 10.
okay, Luka 8:9-10 nasema, wanafunzi wake wakamuuliza maana yake nini mfano huo?
9 na 10.
10. Akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Mfano wa
Amen. Bwana asifiwe. Mungu, hiyo basi usisome, nimehifadhi, usisome. Mungu anakufanya wewe kuona maono ambayo watu wengine hawaoni. Anakufanya wewe kuvumbua vitu ambavyo huvumbui. Anaongea na wewe ukitembea, anakwambia usipite hapa mwanangu, pita hapa na unaokoka. Amen. Kwa hivyo amekufanya wewe kuwa chombo chake cha thamani ambao unaasiliana na yeye. Amen. Ndio maana Yesu akawaambia nyinyi mmefunguliwa macho ya ndani, sababu wamempokea Kristo. Ukiwa hapa kanisani haujampokea Kristo, basi utaona siku zote kwako hakuendi na watu wanavuka, wewe bado uko pale pale. Amen. Ndio nasema kuna kitu ambao watu wanafanya kila mwaka lakini haileti tofauti. Wanasema Happy New Year. Amen. Ajabu moja, Mungu apeani inaitwa nini? Happy ni nini? Happy kwa Kiswahili ni nini? Happy. Mungu apeani furaha. Mungu anapeana kitu kinaitwa, sijui nitaitaje kwa Kiswahili, sijui kama ni hekima, lakini Mungu yeye anatoa joy kwetu. Joy ni kitu cha moyo. Amen. Atoi happiness. Kwa hivyo happiness ni yetu. Lakini Mungu akikuwekea joy katika moyo wako, itakuwa mtu akiangalia sura yako ni kama Mama Kamau. Mama Kamau tusimama watu wakuone. Huyu ndio Mama Kamau. Huyu mama nilimuona kitambo sana akiwa na mtoto na mimi ni mtoto. Na anaimba. Unajua simsikia anaitwa Muhando. Hapo ni Rose Muhando. Anaimba utafikiri ukiwa nje utafikiri ni Rose Muhando mwenyewe. Na mpaka leo ni mbona bado anaimba. Nishukuru Mungu akubariki sana dada. And keti chini. Nimefurahi kukuona tena. Na hiyo huduma usiwache. Usiwache kabisa. Amen. Mungu anakupatia joy ya kwamba ulichonacho hakifi. Amen. Utakizaa pale pengine. Sisi mtu akisema mtoto anafanana na mamake, anafanana na babake. Sababu amezaliwa, amezaa mbegu yake mwenyewe. Sasa wewe kama unahubiri, waweza kuzaa mhubiri. Sasa unamhachi yule mhubiri kama ni mdogo, unamfundisha. Amen. Atakuwa mhubiri. Ukitaka awe daktari, atakuwa daktari. Kwa hivyo mtu lazima afundishwe. Kama wewe vile Wahindi wanafanyaga. Mhindi unamwona akifanya biashara, anaenda na mtoto wake. Na pale katika madhabahu ya pesa hawachi mtu mwingine, mtoto wake tu. Hata kama yuko saizi atamwacha hapo. Lakini atamwacha hapo. Sasa yule mtoto akikua anajua biashara ndio yetu sisi. Sichezi nayo kabisa. Amen. Ndio mimi nasema kwamba mbegu, ukijua maana ya mbegu, utacheza hata kama uko shule. You make a mistake, is gone. Amen. Tunaenda sasa, watu wanapenda kusema ya kwamba mimi sikubarikiwa kuzaa. Amen. Mungu anasemaje? Na ni Wakristo hao wanasema hivyo, wanasema kwamba hawakubarikiwa kuzaa.
Amen. Nataka tu challenge maandiko. Kuna mama mmoja mwaka kama juzi hivi aliletwa kwangu na mpendwa mwingine akiwa kwenye ndoa kwa miaka 8, alikuwa hajapata mtoto. Nikamwambia ukiamini wiki ya 3 utapata mimba, bora una mwanamume. Unajua usipata mimba kama una mwanamume. Lazima uwe na mbegu ndio upate mimba, si ndio? Siku moja nitamleta hapa. Alipata mimba kwa maneno ya Mungu. Amen. Kwa hivyo tusome Kumbukumbu ya Torati 7 na 14. Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy. Mungu anasemaje juu yetu sisi? 7:14. Deuteronomy chapter 7 and verses 14.
Mtabarikiwa kuliko mataifa yote.
Anza tena dadangu.
Mtabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliye tasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo.
Haleluya. Kama kuna mahali katika Biblia ambayo hiyo kitu imekansoliwa, unionyeshe. Lakini kama bado iko, inafanya kazi. Amen. Kwa hivyo ukienda ndani zaidi utapata kwamba Mungu haumbi kilema, Mungu haumbi kipofu, wala Mungu haumbi kasoro. Amen. Kasoro zile ambazo tuko nazo tunazipata hapa duniani zile tukitoka kwenye tumbo la mama yetu, kwa kusemwa, kwa kukairi, yale yanatokea. Lakini Mungu ndio nasema ya kwamba chochote ulicho nacho Mungu anaweza kuibadilisha kwa imani. Chochote kasoro yako ulionayo ama tabia, Mungu anaweza kuibadilisha. Kuna mtu alizaliwa kama na ameshika bia, chupa ya bia hapa? Hakuna. Lakini sasa kuna wengine wanakunywa, sio? Sio ni tabia tu ameform, lakini anaweza kuacha. Amen. Hakuna mtu alizaliwa kama anavuta sigara. Hakuna. Ni tabia tu imekuja. Amen. Kwa hivyo sasa hivi una decide unataka kumserve Mungu, ukitaka Mungu afanye kazi na wewe, angalia zile mistake zote zile ambazo umefanya zote, alafu mpelekee kwa moyo msafi. Atakusamehe moja baada ya moja, moja baada ya moja. Amen. Kuna pia kwingine kunasema ya kwamba watu wanasema na Mungu alikataa Israeli. Wanasema kwamba wazazi walitenda dhambi, sasa wanaokula yale mauti ni watoto wao. Mungu akasema hapana, haiwezekani. Kila mtu atakuwa na dhambi yake. Amen. Amen. Nikienda mbinguni sitaenda na mke wangu. I'll just go alone. Hivi hivi nilivyo. Wala mtoto wangu siendi na yeye. Amen. Kwa hivyo safari hii kila mtu ajue ya kwamba ana mbegu na lazima imee. Aifanyie kazi. Kila mtu ajue ni mbegu ya Mungu na anastahili kuzaa. Hakuna tasa kati yetu wala kwa mifugo yetu. Ati mbuzi amenunuliwa sokoni, hazai, ana miaka 3 kwenye boma, anafanya nini? Simwekee mikono, mwambie zaa kwa jina la Yesu. Si Mungu amekupatia uwezo, mamlaka na ability juu ya vitu vyote, vitu vyake vyote. Sasa wewe, kitu ambacho tunafanya hapa, hatufanyi mazoezi. Hatufanyi nini? Mazoezi ya ile jambo. Ili kama tunafanya tunazoea. Amen. Saa ingine waweza kupata mtu analia mpaka ukamwonea huruma. Alikuwa amebeba mkoba hivi akabakurwa. Na huu mkoba ulikuwa na transport, na yeye kule anaenda Anaishi wito, anaijua hapa Lamu Island, hata kutukunyi ni tabu. Kuvuka bahari ni tabu. Waje utakwenda huko juu. Amen. Waweza muonea huruma kama una pesa ukampa. Lakini pia waweza kufanya kitendo. Unasema tu Mungu aliyechukua ile bagi azunguke nao mpaka irudishe. Sema keti tu hapa dakika 25 tunamwona anakuja, sema samahani sana, hii bagi ilikuwa kwa kampuni. Anasema uongo lakini amerudisha. Amen. Hizo ndio nguvu za Mungu anataka kudhihirisha kwa watu wake ili watu wamuamini. Lakini tusikie tu kama Wakristo hatuhubiri Injili, hatukui. Amen. Amen. Ushasikia waumini wengine wa Kristo wanaitwa Jehovah Witness? Ushawasikia? Unaona vile wanafanya kama mambo yao. Amen.
Amen.
Wanahubiri hata kama wanahubiri hiyo nusu injili, lakini wanahubiri. Amen. Usiketi na mtu ambao unajua hakuokoka na umpatie neno. Mpatie neno leo, mnacheka, kesho litamuingia. Manake wokovu ni neema ya Mungu, si yako. Haleluya.
Amen.
Tusome pia Kumbukumbu ya Torati 8:1. 8:1.
Ninayokuamuru leo mkaishi kutenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki.
Haleluya. Ukiwa na muda, soma kitabu cha Kumbukumbu chote hicho namba chapter 8 mpaka mwisho. Amen. Utapata Mungu pia anasema kwamba nimewapatia neema ya kutengeneza mali. Amen. Kwa hivyo Mkristo akiwa maskini ni makosa. Lakini kwetu sisi tunaona maskini ni Mkristo. Sio hivyo. Mungu atabariki kazi ya mikono yako, amesema hivyo. Amen. Kwa hivyo you have to do something, Mungu abariki. Haleluya. Sasa nauliza swali kabla sijahubiri dakika 5 alafu niwache. Ili swali Emmanuel peke yake asijibu. Yeye peke yake haruhusiwi kujibu. Yeye tu. Wewe ndio huruhusiwi kujibu. Sawa. Haya. Nauliza sasa, mbegu ni nini? Tuzungumzie juu ya mbegu. Mbegu ni nini? Tukifungua kwa uwazi yale maneno ambayo tumesoma soma pale, mbegu ni nini? Tafakari tu niambie mbegu ni nini? Ha? Mbegu ni neno la Mungu. Asante sana. Mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Hilo ndio jibu sahihi. Ukisoma pale tumesoma Luka 11 utapata jibu. Kama Yesu mwenyewe anawaambia watumishi wake ya kwamba neno ukilipata, neno ni Mungu mwenyewe. Amen. Kwa hivyo wengine husema is God by himself. Hataki assistance, hataki mtu yote kumsaidia. Yeye ni vyote kwa vyote. Kwa vile sasa tumesoma mbegu na mwaka ni mpya, najua saizi kati yetu kuna watu wameandika vitu wanataka Mungu awatendee, ni taratara za Kikristo. Ikifika mwezi wa tatu atakuwa amesahau, anafanya mambo mengine tofauti. Lakini nataka Mungu atusaidie tuende kwa hilo lengo letu. Amen.
Hilo lengo tuende nalo, ile ambayo tuna vision yetu. Manake Mungu amesema kwamba mwaka huu atajidhihirisha kwake. Yeye mwenyewe atajidhihirisha kwa watu wake. Mwaka huu ni mwaka wa udhihirisho. Amen. Kwa hivyo mimi ninaamini ukichukua hatua hii ukazungumza na mtu juu ya wokovu, Mungu atajidhihirisha kwako. Wewe utasema tu kidogo, lakini Mungu akidhihirisha kwako, yule jamaa atahisi nguvu za Mungu. Hana budi kukubali. Amen. Wokovu si nguvu, ni maarifa na hekima ya Mungu. Amen. Lakini lazima moyo wako ujikushuhudia ya kwamba leo ni Jumatatu, ninaamini Mungu kwa mioyo miwili, naamini Mungu kwa two souls. Amen. Unaziombea kuja kutana nazo. Mungu atakuletea opportunity ya mtu ambaye labda unamfahamu kidogo na mtaongea. Na namna hiyo, kama mzee Kimemia atakuja na watu wawili na mimi nije na watu wawili na brother yangu hapa je na watu wawili na dada yangu hapa je na watu wawili. Amen. Kusema kweli, ikifika mwezi wa 6 mtaona mbegu zile zinamea. Maanake kati ya hao watu kuna wahubiri, kuna walimu, kuna washimanzi, kuna waimbaji. Amen. Kwa hivyo tufanye bidii. Wewe Mungu anasema hivi, anapenda tamanio la moyo wako akupatie. Amen. Ukilala omba juu ya watu wawili. Mungu wangu, naomba tu wokovu juu ya watu wawili waingie hapa kanisani, nikiwaona nitasherehekea. Unamwahidi Mungu kitu. Ana alikuwa azai, akamlilia Mungu akamwambia, Mungu ukinipatia nitakupa. Amen. Yakifika mahali pagumu tunatoa zaka. Amen. Tunaweza keti kama kanisa, wale ambao wanaamini, tukatoa zaka, tukaweka kwa mkono mchungaji, tukasema zaka yetu ni evangelist, watu waokoke. Amen. Sababu ye ana muda mkubwa kutushinda sisi. Akiombele zaka ya kwamba watu waje na sisi tunaomba. Ehe, Mungu wangu, si mtaona vile tunamwagika hapa. Amen. Mimi hiyo kwa ilikuwa tamanio langu ya kwamba mwaka huu unapoanza, Mungu ametuwezesha mpaka pale tumefika, tunashukuru kwa yote, lakini mwaka huu tuongeze juhudi yetu zaidi, tuwe na watu ambao Mungu anawategemea. Amen. Mungu akiona tunafanya kazi yake, atabariki na kazi zetu huko nje. Amen. Kwa hivyo charity start at home. Mbegu ni Mungu. Zungumza mambo ya Mungu, usiwe katika mazungumzo ya mshene zile ambazo zina msingi. Unacheka mpaka ukienda kulala kwa inakuuma. Amen. Na TikTok pia ni shetani mkubwa, umpunguze. Amen. Anakuja mpaka unalala saa 7. Sio si shetani. Amen. Acha niwaambie kitu kimoja. Mungu masaa yake ni 12, si 24. 24 ni yetu. Na ukitaka kujua hivyo, amka kitu kama saa 6 ya usiku, alafu kae kwa dakika 15, utasikia watu wakilia. Na watu wakifa hospitali wa saa 9, saa 8:30 wamekufa alfajiri, sababu hakuna walinzi. Walinzi wa Mungu huamka saa 6 kuomba, kuzuia majanga ya dunia. Lakini kama ni mmoja wa kulala, Mungu akuhesabu, unakuwa mshiriki tu. Lakini kuwa mtendakazi, Mungu ataacha nyumba yako iangamie. Unachotaka atakuwa anatoa mtu anakupatia, maanake wewe ni mtendakazi wake. Amen. Utaishi tu kwa neema. Kwa hivyo naomba sote Tujifundishe kuomba kama mtu, si kama watu, kama mtu. Wewe mwenyewe uwe na tabia, Mungu akupatie tabia ya kumuomba, kumshukuru. Amen. Na mambo yatakuwa mazuri. Tunashukuru kwa ajili ya umati huu, tunashukuru kwa ajili ya shule yetu, tunashukuru kwa ajili ya mafunzo yetu, tunashukuru kwa ajili ya baba yetu, tunashukuru kwa ajili ya mama yetu. Tunashukuru maana hawa watu Mungu ametupatia, ilikuwa ni sadaka yetu atupe. Amen. Unajua Mungu alipenda mimi nizaliwe hapa Kenya. Hata hizi kama ningezaliwa India ningekuwa Mhindi. Lakini Mungu alipenda mimi nizaliwe hapa. Kwa hivyo chochote ambacho kinakuwa kibaya, mimi nitaamka na kumwambia Mungu, Mungu hivi mioyo yetu haipendi. Tukiamka kwa wingi atatupatia. Amen.
Amen.
Niwarudishe nyuma. Wakati uliopita, kama miaka miwili iliyopita, kulikuwa na uchaguzi hapa nyumbani Kenya. Watu walisema Mungu amemchagua Ruto. Mimi nikasema maandiko yanasema Mungu hachagui kiongozi. Mungu hachagui kiongozi. Hebu niambie pale maandiko Mungu hachagui kiongozi. Mungu alikuwa akichagua kiongozi zamani. Mfalme Saul alichaguliwa na Mungu. Alimtuma Samueli akaenda akamwanoint. Na yule alikuwa mfalme wa mwisho. Amen. Mungu pia hakumchagua Saul, maana Mungu mwenyewe alikuwa kiongozi. Watu wakaanza kusema kwamba tunataka kiongozi ambaye tunamuona, tunamlilia Mungu. Na Mungu anasema kwamba ataona tamanio ya moyo wako atakupa. Unaona? Kwa hivyo watu walilia kwamba wanataka kiongozi, Mungu akamtuma Samueli akamwanoint nani? Saulo. Akawapatia. Lakini muda si muda akavunja sheria. Mungu akamtoa tena. Amen. Kwa hivyo Mungu hachagui, sisi ndio tunachagua. Tukiwa hapa sote tukisema kwamba Ruto apite, na wale wengine pale wako watano wanasema Ruto asipite. Nasikia hao wengi ndio watapewa na Mungu. Sasa yatakayotokea ni shauri yenu. Msimlaumu ati Mungu. Kwani Mungu alimchagua? Mungu wao alimchagua, si Mungu. Mungu akuja mpaka piga kura. Amen. Mungu hachagui kiongozi. Kiongozi achaguliwa na watu. Wale matendo yako ambayo unafanya. Wakiona ni mazuri wanakupa. Ukigeuka wanasema kwani Mungu alikosea? Mungu hakukosea, wewe ulichagua. Kila mwanadamu sana kasoro, hakuna yule pa ni perfect, si ndio? Kwa hivyo akikosea usema ati ni Mungu, ni yeye mwenyewe. Mungu hayuko hapo. Msimpake Mungu matope tafadhali. Ati Mungu alitupatia kiongozi gani? Hapana. Sasa tumeambiwa kwamba neno ni nini?
Mbegu.
Neno ni nini? Ni mbegu. Mbegu ni neno, sio neno ni mbegu. Mbegu ni neno. Ndio hivyo. Mimi nitaomba tu kwamba Mungu atupatie mbegu na sisi tuzizalishe kwa msimu ambao tuko mpaka mwakani, tuone tumefanya nini na tumshukuru Mungu. Na hapo hapo kama una mahitaji yako umeyaweka, unafanya kazi ya Mungu, Mungu atafanya mahitaji yako pia afanye yawe rahisi. Amen. Kwa hivyo nashukuru kwa nyinyi kunipatia masikio yenu kwa mwaka mpya, na Mwenyezi Mungu awabariki. Amen.
Amen.